Langu jina ni George Christopher, George MVP, na leo kama ilivyokuwa kawaida nipo kwenye kiti cha mchambuzi na tutakachokwenda kutazama zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu soka nchini England ama EPL, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya Chelsea ikiweza kupigwa goli 4-1 dhidi ya Liverpool, na Liverpool hii ambayo imekuwa ina wachezaji ingia toka, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wachezaji wengi walikuwa wako na injury. Mtu kama Andrew Robertson amekuwa amekosekana kwa takriban mechi 10 katika huu msimu, lakini pia bila kusahau mtu kama Trent Alexander-Arnold na amekuwa in and off. Sasa hivi tumeweza kuona baada ya kutoka kwenye AFCON Mohamed Salah naye amekuwa na injury. Kwa hiyo kuna kipindi pia Mac Allister naye alikuwa anaonekana yupo kwenye kikosi, baada hapo ameweza kutoka. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ni Liverpool ambayo baada ya taarifa ya Jurgen Klopp kuweza kusema kwamba ataondoka ndani ya Liverpool, naona hata ile fighting spirit ya team imekuwa iko kwenye hali ya juu sana. Michezo takriban 6 ndani ya kati ya Liverpool pamoja na Chelsea ilikuwa inaisha kwa sare. Hata unaweza kuangalia mchezo wa raundi ya kwanza uliisha kwa sare ya Chelsea na Liverpool ya magoli, lakini pia michezo mingine nyuma hapo, lakini pia vile vile hata kwenye fainali ya Carabao ambapo sasa hivi inaitwa EFL Cup na mchezo wenyewe ulikutanisha timu mbili uliisha kwa sare. Kwa hiyo ni mchezo ambao watu wengi walikuwa wanategemea maybe matokeo yanaweza yakawa yanajirudia, lakini mwisho siku jana Liverpool kwa kiwango cha hali ya juu waliweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu. Na iona Liverpool ambayo ikipambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamuaga vizuri kocha wao Jurgen Klopp ambaye amesema mwisho wa msimu ataachana na klabu hiyo. Wanaweza kuweza kuhakikisha mwalimu anaondoka na kikombe. Lakini pia tulichoweza kukiona katika siku ya jana na siku ya leo ni kwamba Manchester City wanazidi sasa kutengeneza ile race yao na Liverpool. Ni watu ambao kwa misimu takriban 4 wamekuwa wakishindana, ni Liverpool na Manchester City. Lakini pia vile vile kwa ushindi huo Manchester City anajikita zaidi kwenye nafasi hiyo ya pili, huku Kevin De Bruyne back to back akizidi kuassist kuisaidia Manchester City kuweza kupata alama tatu muhimu. Lakini pia kwa kumalizia ni kwamba siku ya leo kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Manchester United watakaribishwa na Wolves. Na Wolves tunavyojua ni timu nzuri sana, katika michezo mitano iliyopita kashinda mitatu, kadraw michezo miwili. Manchester United ambayo imekuwa ina in and off, japokuwa kumekuwa kuna stori zingine za nje ya uwanja kumhusu Marcus Rashford, lakini Erik ten Hag kasema kwamba atamjumuisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo ni Manchester ambayo kama wanahitaji kuweza kuweka matumaini ya kuweza kuhakikisha wanakuwepo kwenye top 4, basi ni kuweza kuhakikisha wanamfunga Wolves siku hii ya leo. Na Wolves naye anahitaji alama tatu muhimu ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kuhakikisha anaondoka kwenye zile timu ambazo zinaweza zikashuka daraja. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yanatarajiwa kutokea katika siku hii ya leo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya recap ya kiti cha mchambuzi siku hii ya leo na George MVP.